Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unaambiwa bwana, kuna tukio ambalo lilitokea pale mkoani Mbeya ambalo alizungumzwa hapo awali. Ni kwamba bwana, wakati wa show na Zuchu, wakati amemaliza show yake pale ilipotokea ile vurugu ya kupigwa makopo na machupa na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba alitolewa pale na mabouncer. Sasa baada ya kutolewa na mabouncer bwana, kilichotokea ni kwamba akawa amerudi kwenye huku chini huku kwenye vyumba vyao wanapokaa hizi sehemu zao za kukaa kabla hajaingia kwenye stage. Sasa show ilipoisha, kama utaratibu wao ilitakiwa aondoke na Diamond Platnumz, lakini kilichotokea ni kwamba inasemekana kuna ugomvi ama kutokuelewana kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kulitokea, jambo lilomfanya Zuchu bwana kuweza muda wa kuondoka ile kubeba mabegi yake yeye kama yeye as yeye akawa ameondoka kivyake vyake. Umeona, ndicho kilichotokea ni kwamba inaonekana kuna mtafaruku ulitokea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, especially kuhusiana na Zuchu na kile alichokifanya pale jukwani, kwa sababu ilionekana ni namna fulani hivi ambapo mashabiki walimind, kwa hiyo pengine wangeweza kumind Diamond Platnumz au kumind masuala ya show ya Diamond Platnumz za Wasafi Festival. Sasa kilichotokea ni kwamba Zuchu bwana alionekana kwenda nyumbani kwake peke yake, tofauti na utaratibu uliozoea ambapo Zuchu alitakiwa kuondoka na Diamond Platnumz na watu wengine.